Na hii lazima ujiulize, 2024 umeingia, maisha yako yakoje? Maisha yako yanakwendaje? Tengeneza kuwa mkweli katika maisha haya, na ukiwa mkweli kuna baraka za Bwana utakazozipata katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanatembea na machozi, yaani wakitembea machozi yake yanadondoka, kwa sababu inawezekana kuna mtu mmoja tu aliamua kutengeneza uongo akaharibu maisha yake, akaharibu kazi yake, akaharibu ndoa yake, akaharibu familia yake. Lakini neno la Mungu hapa linatuambia umsaidie jirani yako, umkanie kweli, umsaidie sifa yake isiharibike. Kuna watu wananuka katikati ya jamii, wananuka kwa sababu kuna wengine wamefanya wanuke, wamewasingizia, wamewasengenya. Vijana wanasema wamewapakazia. Ubaya ukishautengeneza utafurahia siku za kwanza za ubaya unaofanya kazi, lakini uwe na uhakika either upo ama haupo, kuna siku huo ubaya utapiga hodi kwenye nyumba yako. Iko vizuri? Rudia tena, 2024, hata kama unajiona kwamba ni bingwa wa kusengenya, wa kuzungumza, wa kutengeneza vitu na unafurahia machozi ya watu, usifikiri utaendelea hivyo. Uovu na kanuni ya maisha iko clear kwamba uovu utakwenda ulikoutuma na mwisho utaleta taarifa nyumbani kwako, aidha wewe mwenyewe upo ama haupo.